Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na darasa la kusudi, na tunachojifunza kipo kwenye kitabu kinaitwa Sasa Ninaanza Kuishi, na nilikuwa naelezea point namba 5, mambo ya muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi. Ninakushauri kama ukufuatilia pointi zilizopita ufanye hivyo, kwa sababu tayari tumeshakuwa na audio zaidi ya 12 sasa. Kwa hiyo video zaidi ya 12, ufanye hivyo na itakusaidia kujua tulikofika. Na nilikuwa tumeongea tukasema umri hauzuii kujua na kulitumikia kusudi, lakini pointi ya 5 tukasema kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani, ndio mahali ambapo utatumika na ile hali ya utoshelevu, hali ya uhuru na hali ya amani. Na nilikuwa nasema kwamba kuna wakati pesa inaweza ikakupa utoshelevu fulani, pesa inaweza ikakupa uhuru fulani, lakini haitakupa utoshelevu wote. Itakupa utoshelevu, uhuru na hali ya amani fulani, lakini haitakupa wote kama vile ambavyo kusudi litakupatia. Moja ya kitu kusudi linafanya, kusudi linaweza likampa mtu utoshelevu ulio juu ya pesa. Nilikuwa naelezea mfano wangu, nilifanya kazi ya ajira kwa miaka 12 kwenye makampuni mbalimbali ya telecom ndani na nje ya Tanzania, na Mungu alinisaidia, nilipata nafasi nzuri kiasi, na pia nilipata pesa za Tanzania na za kigeni, dola. Kwa hiyo kuna namna pesa ilikuwa ina utoshelevu na hali fulani ya amani, lakini kuna kitu kilinitokea ambacho nilishangaa sana. Wakati nimetoka kazini na kuingia kwenye kumtumikia Mungu, kuanza kuliishi kusudi langu kwa kiwango sasa kile ambacho ni kama kinachoelekea climax, kinachoelekea kilele. Kwa hiyo nilipoanza, kwa sababu hiki ninachofanya sasa kumtumikia Mungu wakati wote full time, ndicho ambacho ndio kilele kinanipeleka kwenye kilele cha kusudi langu. Wakati ninafanya kazi ya ajira, wakati nimeajiriwa, ukweli ni kwamba nilifanya kitu ambacho kabisa kilikuwa ndani yangu. Mimi nilisoma computer science na nilisoma kwa maelekezo kabisa ya Roho Mtakatifu, na hata kazi nilipata kazi ambayo ni kitu ambacho pia nilikuwa ninakipenda kutokea ndani. Kwa hiyo nilifanya kazi, naweza kusema ni kazi ya hatua sahihi ambayo inanipelekea baadaye, nilipaswa kuipita ile hatua ili nije baadaye nilitumikie kusudi langu kwa namna ambayo Mungu ameikusudia. Kwa hiyo nilipotoka na kuingia sasa kwenye ile jambo ambalo ndio litanipeleka kwenye kilele cha kusudi, kuna kitu ambacho nilinotice kikubwa sana. Nilikuwa ninapata furaha na utoshelevu na uhuru na amani kwa pesa, nikipata pesa fulani napata hivyo. Lakini nilipotoka na kuingia kwenye kumtumikia Mungu, kulikuwa hakuna ahadi za kipesa ambazo kiwango ambacho nilikuwa ninapata, na sio tu ahadi, nilikuwa ninatumika bila kujua nitapata nini kwa maana ya kifedha. Lakini pia wakati mwingine sio tu bila kujua, hata unaona kabisa hamna unachokipata kama ambacho ungekitengeneza kwenye wakati ulipokuwa kwenye ajira. Lakini kuna kitu kimoja kilikuwa kinatokea ndani kisicho cha kawaida. Nakumbuka baada tu ya kutoka kazini nilipata nafasi ya kwenda kuhubiri. Nilichukuliwa na kuna vijana fulani, kuna huduma fulani ya vijana, waliandaa semina ya vijana na wakakodi basi kubwa. Kwa lile basi tulijaa, mimi na pamoja na wale vijana nilikuwemo mle ndani. Tukatoka Dar es Salaam tukaenda mkoa fulani nje ya Dar es Salaam, tulienda Morogoro.
Alafu kule walikuwa wamekodi eneo, walikuwa wameweka eneo, tukaenda tukakaa camp, na mimi nilikuwa ni mwalimu pekee kwenye ile camp. Ilikuwa ni camp ya siku 3, siku 2 za mafundisho intensive, alafu siku moja ilikuwa wana outreach zao nyingine. Kwa hiyo zile siku 2 nilienda nilifundisha asubuhi mpaka jioni. Nilikuwa nasimama saa 2 asubuhi na mpaka saa 2, saa 12, saa 1 jioni. Hapo katikati tu kunakuwa na breki, labda saa 4 breki ya chai, mnaanza tena saa 5, mnaenda hadi saa 7 breki ya chakula, mnaanza tena saa 8, mnaenda tena hadi saa 12, saa 10 labda kuna break kidogo ya dakika 10, alafu mnaenda hadi saa 12, saa 1 hapo wakati mnaenda kula. Kwa nakumbuka zile siku nilipotoka kwenye kile kipindi nikarudi sasa mahali ambapo walikuwa wamenifikishia kwenye ile hoteli. Nilipoingia kuna hali nilisikia ndani yangu sikuwahi kuisikia kwa kiwango chochote cha hela ambacho niliwahi kukipata, kwa sababu ile ndio ilikuwa ni kama huduma ya kwanza niliyoifanya baada ya kutoka kazini, ambayo ni kama nilikuwa na umwaga moyo wangu wote katika kufundisha, na nifundisha somo hili la kusudi na somo lingine. Kwa hiyo kuna ile hali ya utoshelevu nilisikia ndani yangu ambayo haiwezi kupimwa na kiwango chochote cha hela. Nilisikia ile hali ya kufurahia, hali ya amani, na nakumbuka nilisimama nikasema, hiki ndicho nimeumbwa kukifanya na nitakifanya maisha yangu yote. Na hapo sijui masuala ya mahitaji yataendaje, sijui masuala ya vitu vingine yataendaje, na yalikuwepo kama kawaida, lakini sina promise yoyote ya kifedha, lakini kuna kitu moyo wangu uligundua kwamba hili ndilo jambo nimeumbwa kulifanya. Ndicho ambacho ninakiongelea hapa kwenye kusudi lako. Siku ukianza kazi ambayo umeumbwa kufanya, ukianza biashara ambayo umeumbwa kufanya, kuna ile hali ya kuridhika, kuna ile hali ya kufurahi, kuna ile sense of certification ya ndani ambayo inazidi kiwango chochote cha pesa. Kama motive yako na furaha yako kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kile unachokifanya ni hela tu unayopata, hujagundua kusudi. Kuna kitu muhimu zaidi ya hicho. Sasa nisema kwenye sehemu hii au kwenye video hii nitaelezea hii transition inavyotokea, kwamba Mungu anaweza akakupa kufanya jambo fulani, sio jambo la kilele cha kusudi lako, lakini ni jambo ambalo ulipaswa ulipite ili baada ya muda uingie kwenye lile kusudi lako la kudumu. Ni viashiria gani vinakuonyesha kwamba wakati wa hili jambo unaisha na wakati wa jambo lingine unaanza? Ni shauku, ni ile hali ya shauku ya kulifanya, ile hali ya utoshelevu. Mwanzoni wakati ninaanza kazi, wakati nimepata kazi kwenye telecom, ile hali ya utoshelevu ilikuwa ni kubwa mno ndani yangu. Wakati ninafanya ile kazi kampuni ya kwanza, nikatoka ya pili, nikapata kazi nje ya nchi, nikafanya, ile hali ya utoshelevu ilikuwa ni kubwa sana ndani. Lakini kwa wakati muda wangu unataka kuisha kwenye ajira, niingie kwenye utumishi, Mungu moja ya kitu alifanya, shauku ilianza kupungua, lakini pia na hali ya utoshelevu ikaanza kupungua. Ni kweli unafurahia hela, unafurahia mapato mazuri na nini, lakini kuna hali ya utoshelevu wa ndani inapungua. Na wakati huo Mungu akawa anaweka shauku ya kufanya vitu vya kiutumishi kama kuandaa masomo na kuyatuma, kama kuenda kuombea wagonjwa nikiwa kazini kwenye ajira, kama Mungu aliweka pia shauku ya kuanza kuhubiri redioni nikiwa bado niko kazini. Kwa nikawa ninaona kabisa ya kwamba utoshelevu wangu unakuwa mkubwa ninapofanya hiki kuliko hiki, lakini shauku yangu inakuwa kubwa sana ninapofanya hiki kuliko hiki. Ilifika mahali, sitaki kuelezea sana kwa sababu sitaki kuelezea sana, lakini ilifika mahali ile shauku Ikafa moja na shauku nyingine ikawa kubwa, na hiyo ndio ilikuwa ishara ya kwamba wakati wangu wa kufanya hiki umefikia mwisho na wakati wangu wa kuanza hiki umeanza. Ndio maana huwa nawaambia watu, unaweza ukawa na wito kabisa ndani yako wa kumtumikia Mungu wakati wote, lakini kama bado hizi shauku zina balance, una wito wa kumtumikia Mungu wakati wote na bado unasikia msukumo wa kufanya kazi fulani, kufanya biashara fulani, usiue ule msukumo wa biashara kwa sababu ya wito wa kumtumikia Mungu. Endelea kufanya ile biashara, alafu kwa kadri unavyopata nafasi endelea kutumikia wito wako wa kumtumikia Mungu. Ikifika mahali ambapo Mungu anataka ufanye kimoja full time, kuna namna ile shauku ndani Mungu atairuhusu ife kabisa. Na ile shauku ikifa, nakwambia kweli, nilikuwa nasema hata kama ningepata nafasi ya kuendelea kufanya kazi ya ajira miezi 6 mbele, kuna uwezekano mkubwa performance yangu ingebadilika, ingeathirika, kwa sababu kuna namna, kuna kitu kilikufa ndani yangu kuhusiana na ajira, na kuna kitu kilizaliwa, kulikuwa na shauku, passion kubwa sana kuhusiana na kumtumikia Mungu. Sasa kwa sababu sio somo la utumishi kabisa kabisa, sitaki niingie ndani sana, lakini nilichotaka uone kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani. Kwenye kusudi lako ndio mahali utatumika kwa furaha na amani. Jambo ambalo unalifanya unasikia utoshelevu wa ndani, jambo ambalo unalifanya unasikia amani na furaha ndani, hilo jambo usilipuuze, hata kama wakati huo alikuletei pesa au alikuletei matokeo ya kutosha. Endelea kulifanya wakati unazingatia utoshelevu na unaongeza ubora, na kuhakikishia kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani. Lakini pia unapolifanya kusudi lako, Mungu kuna namna amekusudia kile tunachokifanya ndicho kitutunze. Kwa hiyo ukifanya kwa uaminifu na kwa kuendelea kutembea na kuongozwa na Mungu, kila unachokifanya kwa hakika mwisho wa siku kitakutunza, kitakutunza. Hakikisha unafanya biashara ambayo moyo wako unakupa utoshelevu, unafanya huduma ambayo moyo wako unakupa utoshelevu, na kwa kufanya hivyo utaanza kuona Mungu akikutembeza kwenye njia ya kusudi lako. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni darasa la kusudi. Usikose darasa linalofuata, na ili usilimiss, hakikisha una subscribe kwenye YouTube, lakini pia unaweka ile button ya notification ili tunapoweka somo uwe na nafasi ya kupata notification. Mungu akubariki sana. Asante, tuonane tena kwenye kipindi kijacho. Amen.